Mahali hautakaa ufike mpaka umetajwa na mtu. Kuna mahali ulichobeba hakitakaa kionekane mpaka umetajwa na mtu. Na kuna watu wengi wana vitu vizuri sana, wana neema kubwa sana, wana akili, wana brain kubwa, wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa, lakini walichokosa ni connection, only connection. Na ndio maana anasema nitainua watu kwa ajili ya maisha
Sasa wote tumesikia vile huyu kaka anavyosema kwamba kuna mahali itabidi mtu akuvushe, na sio tu mtu atatoka huko kwa mama yake, ameamka asubuhi amekurupuka, ngoja nikamvushe fulani. Unaitengenezaje hiyo connection kupitia Mungu? Unaitengenezaje? Unapeleka wapi sadaka yako? Hizi connection zinafanyika kutokana na sadaka, kutokana na vile unavyosaidia watu, kutokana na vile wao unavyotoa sadaka hapa, wapi unapeleka sadaka yako? Unapeleka kwenye madhabahu ya wachungaji binafsi kuendeleza familia zao, urithi wao, wajukuu wao, alafu Mungu akupigania akupatie hiyo connection. Wewe umemsaidia nani? Umewahi kumvuta nani? Kuna siku nilisema wewe utahitaji mtaji wa milioni 30. Kuna yule dada amekaa pale chini, au ni watu wazuri sana. Ukimkuta amekaa pale chini anauza maandazi, jua kweli anajaribu. Basi umeenda ukampa 50,000 ukamwambia shika hii hapa dada, hebu kesho nikipita hapa nikute unafanya kitu kikubwa zaidi kidogo. Umewahi kumshika mtu mkono ukamvusha? Kwa nini unategemea we Mungu akuvusha? Na kuvushaje? Tuendelee kumsikiliza.
sana. Wana akili, wana brain kubwa, wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa, lakini walichokosa ni connection, only connection. Na ndio maana anasema nitainua watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hawa watu Mungu anawainua kwa ajili ya nini? Anawainua kwa ajili ya kwenda kukuconnect mahali, kwenda kutaja ulichobeba, kwa sababu
Okay. Sasa kama tulivyoendelea kumsikiliza, hayo ndio maneno tunataka tuambiwe. Tunataka tuambiwe vile tutapata connection, tunataka tuambiwe vile mtu atatuvusha mkono, tunataka tuambiwe vile vitu vitakavyofanyikiwa, vile Mungu atakavyotuletea watu, vile Mungu atakavyotuletea mataifa, vile Mungu atakavyotuletea watu wa kutupigania. Lakini je, na sisi tunamfanyia nani? Tunampigia nani? We sadaka yako unaipeleka wapi? Hebu angalia, kaa chini ujiangalie mwaka mzima huu uliopita umempa nani sadaka yako? Huu ni mwezi wa 10, mwezi wa 11 umekaribia. Sadaka yako umepeleka wapi? Umempa nani? Imefanya nini? Imemsaidia nani? Kwa kiwango gani? Sio useme tu jana nilimpatia fulani pale. Umefanya kwa moyo upi? Maisha tunayoishi sasa hivi na maisha ya kina Josefu huko mbali kina Yusuf ni tofauti. Ndio maana Yesu alikuja kukomboa akayafuta yote, tukaanza upya na agano jipya. Alafu kitu kingine nimekuja kugundua, hao wachungaji wanapenda sana kureference agano la kale. Wakati Yesu alipokuja yote hayo yalifutwa. Yesu ni historia tunaikumbuka, lakini kwa sasa hivi tunafanya vitu tofauti kidogo. Lazima utoe sadaka yenye maana itakayokutetea. Sio tu unachukua pesa unapeleka kwenye hizi kanisa mboga mboga kwa sababu mtu umesikia ana kipaji. Watu wengine wakienda pale kwa kuwa wanajua kuamshwa, wanapata anxiety attack, wanaanguka, wanakuja kusema na mapepo. Wewe umemwona tajiri ana pepo? Sasa kitu ninachokuambia ni kwamba tafuta mahali ambapo utapeleka sadaka yako. Tafuta mtu ambaye utampa sadaka yako impiganie. Hawataki niongee, lakini nitaongea. Ikupiganie. Ukiweza kumnyanyua mtu, ukiweza kumtoa mtu kwenye umaskini, ukiweza kumkuta bibi anauza ndizi zake pale, ukiangalia ni kitu peke yake amebeba pale ni 5,000, 2,000, 5,000, 6,000. Mpe 30,000, mwambie bibi nenda nyumbani, mtoe mapema. Na wewe mtu atakutoa mapema. Hiyo vipaji unavyo, ndio idea unazo, ndio wakati unao, lakini uvutwi kwa sababu huvuti. Umekaa na vitu vyako muda mrefu kwa sababu husaidii watu na huvitumii vizuri ili na wewe Mungu akusaidie. Hebu tusikilize hapa tena.
Sokoni. Na ndio maana Yusufu ili aweze kupata nafasi ikulu ya Farao alihitaji huyu mnyweshaji aende akamtaje Yusufu kwa Farao ya kwamba kule gerezani kuna kijana ana neema ya kutafasiri ndoto na anaweza akakusaidia. Ndipo Farao akajua, kumbe nachohitaji kiko gerezani. Akatuma watu wakaenda kumuita Yusufu. Ninakuombea na wewe leo, Mungu akuinulie mtu wa kukutaja mahali. Mungu akuinulie watu watakao kuconnect na fursa, watakaotaja jina.
Sasa tumalize hapa tukimwangalia huyo Yusufu. Yusufu alishatumikia makafiri na mradi wake ukaja ukatokea. Kwa sababu gani? Alishatupwa na ndugu zake walimtenga. Hebu niambie we, ndugu zako wanakuuza, unajisikiaje? Alishalipa hapo. Yusufu alishafanya kazi kule kwenye ule ujenzi, akasimamia, akafanya, ameshafanya yote haya. Kwa hiyo tayari ameshaonyesha ile vipaji vyake alivyoko navyo viko nje nje, watu wanavifahamu. Finally Yusufu alikuwa ameandaliwa, kwa sababu ni Agano la Kale, alikuwa ameandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa task ahead. Sasa je, na wewe ni Yusufu? Kama wewe ni Yusufu, umejiandaa vipi? Umeiandaa nafsi yako vipi kwa task ahead, kwamba Mungu na yeye akuletee mtu akunyanyue kama vile watu walivyo Waisraeli walivyopelekewa Moses. Hiyo yote imetokana na Yusufu kunyuma. Wewe umejiandaa vipi? Umemsaidia nani? Umemshika nani mkono? Umepeleka wapi sadaka yako? Umempelekea Mwamposa akajenga hoteli? Umewapelekea makanisa mboga mboga wakaendesha magari mazuri, wakapeleka watoto zao private school, international school, wakapeleka watoto zao Marekani, London, wapi kwenda kusoma. We sadaka yako inaongea nini? Kwa nini Mungu akuletee mtu? Umekaa hapo chini ukafikiria, aisee, hata na mimi na deserve mtu. Okay, you deserve someone. How? Why? Kwa nini we Mungu akuletee mtu? Kaa chini ufikirie, ujione kama una hiyo hadhi ya mtu kukuvusha. Kama huna na hijafika hivyo viwango, tafuta jinsi ya kuvifikisha hivyo viwango ili upate huo msaada. Umenielewa? Amen. Tafuta jinsi, tafuta jinsi ya kujifikisha hapo. Yaani na wewe ukikaa chini hivi urizike, useme sasa mtu asipotokea jamani, sio unaenda unatoa siku mbili, na unapotoa ukai na expectations. Utoi ili upate. Jifunze kutoa alafu sahau. Jifunze kuwa mkarimu kutoka ndani, alafu uone Mungu kama atakutetea.